Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunaendelea na somo la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Somo la darasa yetu hii leo ni kusoma la ilaha illallah na kufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Lengo kubwa ya Muislamu na faida kubwa ya Muislamu kusoma la ilaha illallah na kufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Lengo kubwa ni Muislamu kuishi maisha la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hii ndio faida kubwa ya sisi Waislamu kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tusome la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha sisi Waislamu tusome la ilaha illallah, tufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, na tuishi maisha ya la ilaha illallah. Ahibati fillah, tukiwa tunasoma kitabu cha Thalathatul Usul ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, tukiwa bado tuko katika kukamilisha msingi wa tatu katika ile misingi muhimu ya Muislamu kufahamu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ile misingi mitatu tulianza kusoma katika kitabu hiki: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Alhamdulillah, tumemaliza au tulimaliza msingi wa kwanza, man rabbuka, msingi wa pili wa ma dinuka, msingi wa tatu wa mwisho kumalizia kitabu wa man nabiyuka, ni nani mtume wako, ay ma'rifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Muislamu kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumfahamu mtume huu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni moja katika misingi ya la ilaha illa Allah, kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumjua na kumfahamu kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna.
Leo Waislamu wa leo wengi wetu hatumjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumjui wala hatumfahamu. Kwa nini hatumjui? Kwa sababu bado hatujamsoma. Kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusoma sunna zake, sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuishi na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tukiwa tulianza wiki iliyopita kumzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha aliposema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Aya hii tulisoma darasa iliyopita na tukaelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha katika aya hii na kutufundisha mapenzi ya ukweli, mapenzi ya ukweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya ukweli ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika neno moja muhimu tu Allah amelikusanya, fattabi'uni, fuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu na mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fattabi'uni, mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda kwa sababu nyinyi mnamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio kuna kazi kubwa ndugu zangu katika imani, kaifiyatu mahabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ile namna ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu Waislamu wa baadhi ya Waislamu wamefeli katika hilo, ile kaifia, namna, sio kupenda tu. Kila mtu anaweza penda, lakini lazima ujue ile kaifia, namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumpende yeye na tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpenda yeye, ili tuhakikishe yale mapenzi ya ukweli ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulisoma hadithi moja katika wiki iliyopita ya mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, atufundisha sisi tumpende vipi, mapenzi gani. Hadithi ambayo tulimalizia na maneno aliyosema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzungumzia kwamba innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, katika wasia wake kutufundisha sisi mapenzi ya ukweli ya kumpenda yeye, akatuambia kwamba kwa hakika yule Muislamu atakaoishi baada yangu atakutana na bid'a nyingi, ikhtilafan kathira, bid'a nyingi, watu wanafanya bid'a, kila mmoja anazusha akidai kwamba yeye anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ma huwa alilaj ya Rasulullah, ya Rasulullah, je, tufanye nini sisi? Tukupende vipi ikiwa watu wataanzisha bid'a nyingi, Ikhtilafan kathira, kila mmoja anadai mimi nampenda Muhammad, alhabibu fi qulubina, inapiga makelele. Ma hiya alkayfiyya as-sahiha limahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ya Rasulullah, tufundishe tukupende vipi, tukupende mapenzi gani? Hadithi hii inaweka wazi kabisa mafundisho ya Mtume Muhammad sallam ya kutufundisha sisi tumpende yeye kama vile anavyotaka yeye kupendwa. Atuambia, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Mapenzi ya kweli ni mapenzi ya kujilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata sunna zake, mafundisho yake aliyotufundisha. Muislamu asome, afahamu, aishi maisha ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sunnati al-khulafai al-mahdiyin ar-rashidin, na mujilazimishe kufuata sunna za makhalifa wanne. Makhalifa wanne ambao ni waongofu walioongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokuja kuendeleza sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum jami'an. Sasa haya ndio mafundisho sahihi ya mapenzi ya kweli kabisa ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, jiangalie wewe, kweli unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kweli una mahaba kisawasawa ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini je, unamfuata au unafuata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, unawafuata sunna za makhalifa wanne wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili uhakikishe kwamba mapenzi yako ni mapenzi ya kweli? Hapa ndio kuna kazi kubwa. Hii ni mizani tuliachiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anayedai mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ajiangalie katika mizani hii, ajipime. Kuna mizani mbili hapa, sunnatu rasulillah wa sunnati al-khulafai rashidin. Chukua mapenzi yako, weka mbele ya mizani hizi mbili, uangalie, je, mimi kweli nafuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, mimi kweli nafuata sunna za makhalifa wanne waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabu nafsi zenu kabla bado hamjafika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallam akatutahadharisha na mambo ya bid'a, akatuambia hadithi tumalizia, wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalah. Enyi Waislamu, jueni kwamba utatokea bid'a nyingi, uzushi mwingi. Wa iyyakum, basi mwe tahadhari, mjiepushe na mambo ya bid'a na mambo ya uzushi, kuzusha mambo ambayo kwamba hakufanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hakufanya masahaba hawa wanne. Hii ndio bid'a. Na ukimwangalia mtume wetu Muhammad sallam katika maisha yake yote miaka 23, hata siku moja hakusherehekea wala hakusoma maulidi Kwamba ndio siku yake kuzaliwa mfungo 6 tarehe 12, miaka 23, miaka 23 Mtume wetu sallam anaishi maisha yake yote anaofundisha masahaba sunna zake sahiha. Hata siku moja hatujamuona wala hakuna hadithi sahihi kwamba yeye ilipofika mfungo 6 alikuwa akisherehekea au akisoma siku ya kuzaliwa. Masahaba wanne hawa makhalifa wanne, serikali hizi za makhalifa wanne zilikuwa ni katika muda wa miaka 30, miaka 30 kuanzia Abubakar na Umar na Uthman na Ali, al-Khilafa ar-Rashida. Hata siku moja hakuna katika historia au tarehe kwamba hao makhalifa wanne walikusanya Waislamu kukaa chini mwezi wa mfungo 6 kusoma maulidi, kusherehekea maulidi. Hakuna kabisa katika maisha ya masahaba hawa wanne. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni, fuateni sunna zangu na sunna za makhalifa wangu hawa wanne. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize wewe, atujiulize sisi, sisi ni bora zaidi kushinda makhalifa hawa wanne? Je, sisi tunampenda Mtume sallam zaidi kushinda makhalifa wanne waliojitolea kwa mali zao na hali zao na kila kitu? Ikiwa makhalifa wanne hawa tena walikuwa na nguvu, walikuwa na serikali, walikuwa na utawala, wanaweza kufanya kila sherehe wanaotaka, lakini hata siku moja hawakufanya sherehe ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja utaona kwamba si dini, si katika sheria, sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala mafundisho ya makhalifa wanne. Leo hadithi ya pili, ili pia tupate ushahidi kwamba kufuatwa si masahaba wanne peke yao, masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio makhalifa wanne peke yao, makhalifa wote, ya masahaba wote walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya ulama wanaita hadithi hii iftiraqul umma, hadithi ya umma, ummati Muhammad utagawanyika, utagawanyika makundi makundi. Hadithi hii imekuja kwa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, na hadithi sahihi kwa riwaya tofauti tofauti. Hapa tutataja riwaya moja pekee yake, ambayo riwaya hii imekuja katika Tirmidhi, Hafidh at-Tirmidhi rahimahullah, katika sunna yake, kitabu chake, wasahahahu Sheikh Albani rahimahullah fi Sahih Tirmidhi. Hadithi ni ndefu, lakini tuchukue mahali shahid. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataftariqu ummati ala 73 millata. Asema Mtume sallam, umma wangu utagawanyika makundi 73. Ummati Muhammad utagawanyika makundi 73. Na hadithi hii ni tafsiri ya hadithi tuliyosoma, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule atakaoishi baada ya Mtume sallam ataona bid'a nyingi, na bid'a hizi itapelekea watu wagawanyike makundi 73. Sikilizeni maneno haya mazito ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anazungumzia mambo yatakayotokea baadaye. Umma huu ukiacha kufuata sunna Za Mtume Muhammad sallam na kufuata sunna za makhalifa wanne, basi watagawanyika makundi 73. Kulluhum fi nnari illa millatun wahida. Asema Mtume Muhammad sallam, makundi yote haya yataingia katika moto wa Jahannam, illa millatun wahida, isipokuwa kundi moja peke yake. Hatari kubwa hii, makundi 72, kulluha fi nnar, yataenda katika moto wa Jahannam. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio maneno yetu sisi wala maneno ya mashekhe. Kulluha fi nnar illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja peke yake ambalo litaingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba waliposikia maneno wakaona kwamba ni maneno mazito, wakasema qalu wa man hiya ya Rasulullah, ya Rasulullah, hebu tuambie ni kundi gani hilo ambalo kwamba litaokoka na moto wa Jahannam wakati umma utagawanyika makundi 73. Wama hiya au waman hiya ya Rasulullah? Qala, akasema mtume wetu Muhammad sallam, ili kutupatia mwelekeo wa kundi ambalo litakuwa litaokoka na moto wa Jahannam. Qala ma ana alayhi wa ashabi, ma ana alayhi wa ashabi, kundi ambalo litaokoka na moto wa Jahannam ni lile kundi ambalo litafuata sunna zangu na sunna za masahaba wangu. Ashabi, masahaba wangu wote, sio makhalifa wanne peke yao. Makhalifa wanne tushataja, sasa imekuja hadithi ni am, wale watakaofuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata sunna za masahaba radhiyallahu anhum jamia, hawa ndio katika wale alfirqatu annajia, wale watakaokoka na moto Jahannam, wale watakaokuwa mbali na fitna wakati fitna za bid'a zikiwa nyingi sana, kila mmoja anazusha katika dini, kila mmoja anadai yasam annahu yuhibbu rasulullah, kwamba anampenda Mtume Muhammad sallam, kisha anazusha katika kule kumpenda Mtume Muhammad sallam. Sasa hapa ndugu yangu Muislamu, kama vile masahaba walikuwa na hofu kubwa waliposikia habari hii, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallam kwamba makundi 72 yataingia motoni, makundi 72 katika ummati Muhammad wataingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu waliacha kufuata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waliacha kufuata sunna za masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mafundisho yanatufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya alfirqatu najia, lile kundi ambalo litaokoka katika fitna hizi kubwa, fitna za bid'a na uzushi, kila mmoja kudai au kufanya vile anavyotaka yeye. Ma ana alayhi wa ashabi, ma ana alayhi wa ashabi, ile kundi ambalo litakuwa na msimamo wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kundi la kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata na kuwafuata masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie masahaba sasa. Tumemaliza kwa Mtume sallam sunna zake, tukaona hakuna mambo ya kusherekea sherekea, makhalifa wanne kusherekea maulidi wala siku ya mfungo sita. Masahaba wote sasa, ile karni ya kwanza ya masahaba, ile miaka 100, karni ya kwanza mpaka sahaba wa mwisho aliyokufa, katika riwaya inasema ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Alikufa akiwa na miaka 100 na sasa hii karni moja hii ya masahaba, hebu tupige picha na tuangalie ndani yake. Je, hawa masahaba katika karni yao moja hii miaka 100 wameishi, je, walisherekea sherehe hizi za Maulidi? Je, walisherekea mfungo sita wakajikusanya kwamba mwezi umefika, siku ya kuzaliwa imefika? Hasha wa kalla. Ndugu yangu Muislamu, unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukapata katika historia masahaba hata siku moja, hata mmoja katika wao, wacha wote, hata mmoja katika wao kwamba alikaa au alipofika mfungo sita alikaa na familia yake ili kuanza kufanya sherehe au kusherekea kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni dalili wazi, ndugu yangu katika imani, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha vipi tumpende yeye, ay kaifiyatu mahabbati rasulillah, tumpende vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende yeye kufuata sunna zake, tumpende mtume Muhammad sallam kufuata sunna za makhalifa wanne, khalifa wake. Tumpende mtume Muhammad sallam kufuata sunna za masahaba wote. Yale waliofanya masahaba yanatutosha sisi kuliko kuanzisha mambo mengine, uzushi, bid'a katika dini, kwa sababu masahaba ridwanullah alaihim ajma'in wao waliishi na mtume Muhammad sallam, wao walisoma mushafahatan, walichukua ilmu hii ya sunna na Qur'an kutoka kwa mtume Muhammad sallam kiwa amekaa na yeye. Hum a'lamu minna, wao ndio wanajua zaidi kutushinda sisi. Wao masahaba wanajua zaidi kutushinda sisi. Kwa ikiwa masahaba hawakusherehekea sherehe hizi wala hawakusoma haya maulidi yanasoma, je, sisi tumfuate nani? Tunamfuata mtu gani? Ikiwa sote Ahlusunna wal Jamaa ala manhaji salafi umma tunaamini kwamba masahaba ndio watu bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio waliotuhifadhia Qur'ani na Sunna, na wao maisha yao yote yalikuwa ni maisha ya kufuata sunna na mwenendo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakufanya haya mambo ya bid'a ya uzushi. Je, ndugu yangu Muislamu, wewe unaofanya mpaka leo umeshikilia bado, mimi nitafanya hivyo hivyo. Jiulize nafsi yako, unamfuata nani? Je, wewe unamfuata nani? Unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unafuata makhalifa wanne? Unafuata masahaba wote radhiallahu anhum ajma'in? Kwa hakika jibu liko wazi kama tulivyosoma hadithi hizi mbili, na kesho inshallah tutakuja kusoma hadithi ya tatu ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallam. Pia tuone kwamba Mtume sallam ametufundisha kumpenda yeye, vile vile tuwafuate wale waliokuja baada ya masahaba at-tabi'ina, wale wanafunzi waliosoma kwa masahaba. Je, tuangalie na wao at-tabi'ina katika maisha yao walifanya sherehe hizi, walisherehekea siku ya mfungo sita. Hii ni hadithi ya kesho inshallah, ili kukamilisha kaifiyatu mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi Muislamu atakikana ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumpende yeye. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma Warzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa